Huu una maana kwamba kule kujiwekea kidogo kidogo kuna faida kubwa sana, msemo ambao umethibitishwa na Mzee Juma Mzee ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa mazao ya kilimo kutoka Wizara ya Ukulima. Mkulima huyu kwa sasa anashughulika na kilimo cha maparachichi, miti na mazao mengine katika shamba lake lililopo kwake, na haikuwa rahisi kufikia hapa.
Hapa tulipo ni shamba la miti ya pine. Tuliamua kupanda zao hili baada ya kushindwa kwenye zao la kahawa kutokana na magonjwa
Hofu yake kuu ilikuwa ni jinsi ya kuendelea kujipatia kipato na asiishi kuwa maskini. Hii ndiyo sababu yake kubwa ya kujitosa kwenye kilimo mapema kabla hajastaafu, kama ambavyo hivi sasa anavyofurahia mafanikio yake na kupata mapato.
na nadhani niko bora kuliko hata wakati nilikuwa mkurugenzi wa maendeleo ya mazao ya kilimo.
Hata hivyo, pamoja na kuingiza pato kwenye zao la mparachichi anayolima katika shamba lake, uzalishaji wa miti umempa mafanikio mzee huyu na kumfanya awe na tabasamu unapokutana naye.
Ulikuwa unavifanya ni raha sana.
Mzee huyu anajitofautisha na wakulima wengine. Yeye anaongeza thamani mazao yake kwa kupata faida nzuri. Anakamua mafuta maparachichi, mbegu za maboga na mimea mingine kwa kutumia teknolojia aliyoibuni yeye mwenyewe, kisha kuweka kwenye vifungishio na kupeleka bidhaa hiyo sokoni.
Maparachichi ya shambani kwetu kwa kama asilimia 5-10 hivi, lakini asilimia 90 hununua kwa wakulima na kwenye
Katika shughuli hii ameajiri familia yake ili kuwezesha uzalishaji zaidi na kupata kipato cha familia.
Sasa ubora wa mafuta yetu haya yote ni kwamba sisi tunatengeneza mafuta halisi. Uhalisia wake unakuja kwamba tunakamua mbegu yenyewe kama yenyewe, hatuongezi kitu chochote katika, hatuweki kemiko yoyote ili kufanya labda yakae muda mrefu au kitu kingine.
Hatua hii inadhihirisha kwamba mojawapo ya mtaji mstaafu ni taaluma yake.
tunda huvundikwa hapa na kuyachuja kupata mafuta halisi ambayo hayaongezi chochote na hukamliwa kwa njia ya baridi ambayo.
Hakuna lisilowezekana, bora tu ufahamu unachokitaka, ndio ushauri wa mzee huyu. Na hayo ndiyo tuliyokuandalia kwenye makala ya biashara kilimo wiki hii. Ungana nami hapo wiki lijalo kwenye makala zaidi. Mimi ni Peter Okumu.